Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Anna Mkapa, mjane wa hayati Rais Benjamin William Mkapa, wenza wa viongozi wakuu mlioko hapa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, Waziri wa Afya wa Zanzibar, Mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi ya taasisi ya Benjamin Mkapa, waheshimiwa mabalozi, wadau wa maendeleo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika hafla hii ya kumbukizi ya kiongozi wetu mpendwa hayati Benjamin William Mkapa. Leo nimesimama nikiwa mwenyeji wenu kwa nafasi niliyokuwa nayo ya msarifu wa taasisi ya Benjamin Mkapa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya uongozi na management ya taasisi ya Benjamin Mkapa, nachukua fursa hii kukukaribisha katika kumbukizi hii ya tatu ya hayati Benjamin William Mkapa. Pamoja na ukaribisho huu, napenda nikushukuru kwa dhati kwa kukubali kwako mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii licha ya majukumu mengi yanayokukabili katika kuwatumikia Watanzania. Kwa hakika kuwepo kwako katika hafla hii ni kudhihirisha kuthamini mchango wa hayati Mzee Mkapa na taasisi yake ya Benjamin Mkapa hapa nchini. Mheshimiwa Rais, leo tunakutana kuhitimisha mjadala kuhusu nguvu kazi ya sekta ya afya, yaani Human Resources for Health, ambao ulifanyika siku mbili zilizopita katika kongamano lililotangulia mkutano wa leo. Mimi nilipata bahati ya kuwa naibu waziri wa afya katika awamu ya pili ya uongozi wa hayati Mzee Mkapa. Suala hili ni moja ya masuala ambayo hayati Rais Mkapa alilipa umuhimu mkubwa na ambalo angetamani sana kulipatia ufumbuzi. Kuwepo kwa Mkapa Fellows idadi ya 7322 leo hii, ambao kati yao asilimia 37 wameajiriwa serikalini na waliobakia wapo chini ya miradi ya taasisi na katika sekta binafsi, ni ushahidi wa namna hayati Mzee Mkapa alivyowekeza nguvu zake katika jambo hili muhimu. Kwa hakika uongozi wako na juhudi zako katika kutatua changamoto ya upungufu wa nguvu kazi katika sekta ya afya ni jambo linalotutia moyo sana. Tunaona na tunavutiwa na jitihada unazochukua za kuongeza udahili wa wanafunzi wanaosomea kada ya afya, kufungua na kuongeza ajira za watumishi wa kada ya afya, kuanzisha mfuko wa ufadhili wa Samia, yani Samia Scholarships, na ujenzi wa shule bobezi za sekondari za sayansi kwa wasichana kila mkoa. Kutokana na jitihada zako hizo, tunapata matumaini makubwa kuwa miaka michache ijayo changamoto ya nguvu kazi katika sekta ya afya itatatuliwa kwa kiasi kikubwa. Sisi katika taasisi ya Benjamin Mkapa, kwetu hii ni ajenda ya kudumu. Nitumie fursa hii kukuhakikishia kwamba taasisi ya Mkapa itaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuandaa nguvu kazi, kuiendeleza, kuboresha mifumo na kuchangia nguvu kazi hiyo kupitia programu ya Mkapa Fellows tulionayo. Aidha, tutaendelea kutafuta ubunifu wa kuisaidia serikali katika kuziba pengo hili kama tulivyofanya kupitia programu ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii, yaani Community Health Workers. Mheshimiwa Rais, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nayo inakabiliwa na changamoto kubwa ya nguvu kazi katika sekta ya afya. Changamoto hii inazidi kuwa kubwa kutokana na uwekezaji mkubwa wa miundombinu ya afya tulioifanya kwa Kujenga jumla ya hospitali 10 za wilaya Unguja na Pemba na kujenga hospitali kubwa ya mkoa wa Mjini Magharibi ya Lumumba yenye uwezo wa kulaza wagonjwa 208 kwa wakati mmoja na kutoa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi. Aidha, tunatarajia kujenga hospitali ya rufaa ya Binguni itakayokuwa na vitanda 600 hivi karibuni. Uwekezaji huu una athari katika mipango ya nguvu kazi ya afya, lakini ni uwekezaji ambao usingeweza kusubiri na ilitulazimu tuufanye. Hivyo tunajielekeza sasa katika masuala ya nguvu kazi ya afya. Tumeshatoa ajira mpya 1050 za watumishi wa afya. Wakati huo huo tunamalizia kutathmini aina na idadi ya watumishi wa afya wote waliopo kuanzia ngazi ya afya ya msingi hadi hospitali ya ngazi za juu ili kuweza kuandaa mikakati madhubuti ya kuziba mapengo yaliyopo kwa idadi na aina ya kada na kulingana na aina ya huduma ya afya inayohitajika. Aidha, katika mkataba wa ujenzi wa hospitali ya Binguni ambayo itajengwa kwa mkopo nafuu kutoka Jamhuri ya Korea, tumejumuisha pia katika mkopo huo mafunzo kwa watumishi wa kada ya afya. Sambamba na hatua hizo, tumeendelea pia kuboresha mazingira ya kazi ya watumishi wa kada ya afya ili kuwapa motisha ya kazi. Tumejenga jumla ya nyumba 80, yaani nyumba 16 kila wilaya, ambazo zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 20. Nyumba nyingine zinatarajiwa kujengwa katika hospitali za Kivunge Unguja na Micheweni Pemba. Mheshimiwa Rais, swala la afya si swala la muungano, lakini maradhi hayatambui uwepo wa mkataba wa muungano. Hivyo hivyo kwa virusi na bakteria. Hivyo swala la afya halikwepeki kuwa swala la ushirikiano. Kwa ajili hiyo, tunakupongeza kwa hatua unazozichukua kwa upande wa bara, sababu sisi pia ni wanufaika wa hatua hizo. Tukielemewa tunavuka kuja bara kwa matibabu. Aidha nakushukuru sana kwa mchango wako mkubwa wa kuhakikisha Zanzibar inapata fedha za mkopo wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Binguni kutoka serikali ya Korea. Mikakati yetu ya kuendeleza nguvu kazi ya afya inapaswa kufanywa kwa ushirikiano. Jitihada za upande mmoja bila upande mwingine hatimaye zitadhoofisha jitihada za upande uliochukua hatua. Rai yangu ni kwa wataalamu wetu waweze kukutana na kuoanisha mipango yetu. Sisi kwa upande wa Zanzibar tunakuhakikishia utayari wetu na ushirikiano wetu katika jambo hili. Bahati nzuri, taasisi ya Benjamin Mkapa inafanya kazi na serikali zote mbili. Hivyo tunaweza sote kuitumia katika azma yetu ya kutatua changamoto hii. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kuishukuru sana bodi ya wadhamini ya taasisi ya Mkapa Foundation inayomaliza muda wake wa uongozi tarehe 30 Agosti mwaka huu. Nampongeza mwenyekiti wa bodi Dr. Adeline Kimambo na wajumbe wote 7 wa bodi kwa kazi nzuri walioifanya kwa miaka 5 kwa kushirikiana na management, hususan katika kipindi kigumu sana cha mpito baada ya kuondokewa na muasisi na msarifu wa taasisi hayati Rais Benjamin William Mkapa. Sina shaka hata kidogo kuwa bodi ijayo itaendeleza kazi nzuri iliyofanywa na bodi hii na kuipa taasisi ya Mkapa nguvu mpya. Kipekee ni mshukuru na kumpongeza afisa mtendaji mkuu Dr. Ellen Mkonda Sinkoro kwa kazi kubwa aliyoifanya yeye na management yake katika maandalizi ya kongamano na mkutano wa kilele tunaohitimisha leo. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kukushukuru tena kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mkutano wetu wa leo. Nikupongeze kwa uongozi wako madhubuti katika sekta ya afya na nikukaribishe sasa utufungie kumbukizi hii ya tatu ya hayati Rais Benjamin William Mkapa. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza na sasa karibu sana Mheshimiwa Rais.
Tukae. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni msarifu wa Taasisi ya Benjamin Mkapa. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa awamu ya saba wa Zanzibar. Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika Mussa Azzan Zungu, Mheshimiwa Mama Anna Mkapa, pamoja na wenza wa viongozi mliopo hapa, mliokuja kumpa moyo kuwa naye katika shughuli hii, pamoja na familia ya Mkapa,